Na mpenzi mtazamaji wa Saa TV, pia mpenzi mtazamaji wa Bimamba TV, bana tuko uwanjani hapa tunakuja kudadisi mpira ambao tunauona kwa siku ya leo kati ya timu mbili ambazo zinafanya vizuri hapa nyumbani, sio timu ya Club United na timu ya Asku. Watani wa jadi leo wako hapa uwanjani wanakuja kuchuana ndani ya tarehe hii tarehe 30 mwezi wa 3, na tuko na wadadisi hapa wanataka kudadisi mpira jinsi ulivyokuwa kipindi cha kwanza na jinsi gani makocha akijirekebisha kipindi cha pili kinaweza kuwa vizuri. Habari yako kaka?
Ni safi kabisa.
Tuambie mpaka sasa umeona aje mpira kipindi cha kwanza?
Kipindi cha kwanza kimekwenda vizuri kwa sababu ukiangalia performance ya pande zote mbili, vilabu vyote viwili, Club United na Asku, wote wamecheza kama asilimia 50 kwa 50, licha ya Asku kuweza kufanikiwa na kuweza kupachika bao mnamo dakika ya 32 ya mchezo.
Mpaka hapo tunaona Asku bado anaongoza kwa bao moja. Labda unataka tuambie ni uzembe wa nini kwa ile bao kuingia, kwa sababu pia klabu walipata nafasi nzuri nyingi tu lakini hawakuzifanyia vizuri.
Ukiangalia vizuri kwenye mchezo wao, wakati wa O3 wanapeleka mashambulizi, wale defender wale wa upande wa mkono wa kushoto hawakuwa vizuri, hawakuonana vizuri. Kwa hiyo ikawa imeleta mashambulizi, na ukiangalia ile ilikuwa ni shuti ndefu, goalkeeper ikawa imempenyeza kidogo, alafu akaenda kumalizia yule mchezaji namba 18 mgongoni wa Asku, akaenda kumalizia ile pass na kuweza kumalizia mpira ndani ya wavu.
Mpaka hapo tunaweza kusema uzembe ni wa nani, kwa sababu kulikuwa defensa watatu na mchezaji mmoja akachomoka na mpira akatangulia na kwenda kushambulia, bao likaonekana.
Siwezi nikasema kwamba uzembe ni mwingi sana kwa upande wa madefender kwa sababu ule mpira ulipigwa ndefu sana. Kwa hiyo ukiangalia vizuri goalkeeper pia alikuwa yupo imara golini, lakini akashindwa kuistahimili ule mpira, na ndio maana ukawa umepenyeza kidogo, alafu baadaye yule jamaa akapata chance ya kwenda kumalizia ule mpira mpaka ukaingia nyavuni.
Asante, sisi upande wa pili. Habari yako?
Nzuri.
Mechi umeonaje kama wewe?
Mpira inanoga kutokana ni mechi ya watani wa jadi na ni mechi ya kila mtu anatakiwa apate ushindi. Kwanza niwapongeze O ya tatu Asku kwa kupata ushindi kipindi cha kwanza. Walitumia nguvu, hawana mbinu ila walitumia nguvu. Ki technically siwezi nikasema kwamba kila timu iko na technical ambao wamekuja nayo kwa ajili ya walimu wao, na kwamba kila mtu anacheza kutokana na uzoefu ambao mchezaji wake anayo. Tukawata mchezaji umoja umoja ndani ya uwanja, uwezo wao uko sawa sawa. Ukiangalia hiyo free kick wamepata watu wa O3, wamemwanga Majalo. Mabeki wote walikuwa namba 4, namba 5, namba 2, namba 3, wote walikuwa kama sehemu moja, lakini mpira ikawa juu zaidi ikawapita na ikamfikia team captain wa Asku na akaweza kuipiga shuti mpaka alipumua akaachia shuti moja kwa moja.
Asku, yeah.
Ni uzembe upande wa mabeki, hawakuweza kutumia nafasi yao vizuri kucontrol hiyo safu yao ya ulinzi. Kwa upande wa Club United naona bado hata mechi yao waliocheza na Bilombe hiyo tena iliwaadhibu hivyo hivyo. Wana nguvu za kipindi cha kwanza dakika 15 za mwanzoni, wakishasogea kama dakika ngapi wanakuwa wanachoka, pumzi inakuwa imekata, wanaanza kupelekewa pumzi ya moto. Ila nina imani kwamba watarudi na watakuja kufanya vizuri kwa kuwa mashambulizi yao haina nguvu zaidi kutokana na namba 10, namba 8, namba 11, namba 7 wa O3 wa Club United. Wote wanataka kuchezea mpira lakini hawajui ni nini wanakifanya ndani ya uwanja.
Lakini washambulizi wengi wa timu ya Club United wanafika sana kwenye mlango la O3.
Wanafika, lakini ukiangalia mashambuliaji yao haina nguvu sana. Ushambuliaji wao wa watu wa Club United haina nguvu. Hata mechi iliyoisha ilitokea ni hivyo hivyo. Naweza nikasema wanacheza bila malengo zaidi. Labda wakiweza kuweka malengo zaidi watakwenda kurudisha hili bao, kwa sababu ni watu ambao wanafahamiana, lakini wanacheza bila malengo zaidi, kwa sababu ukiangalia kuna mchezaji yule anavalia namba 10, ni mchezaji mzuri, anajua kucontrol ball, ana uwezo wa kuchukua na kuwakata watu watatu wanne na kutoa V pass. Lakini ukija kuangalia namba 22 kuna yule jamaa anavalia namba 7 Desire. Ni hivyo hivyo, yani Desire kama anarukaruka uwanjani. So wakae watulie, makocha waende wawaambie ni nini walifata uwanjani, wasikuje kukimbia kimbia. Naona kama wanakimbia kimbia tu.
Hawajatuliza mpira pande zote mbili, si Asku si Club United. Watulize mpira ili tuangalie mpira mzuri. Mpira wa watani wa jadi huwa haichezwi hivi kama gisha wanavyocheza.
Asante, muda sio rafiki, subiri tuangalie kikosi hapa kwa haraka haraka. Baba, tunaweza kuchambua hapa kidogo kwa upande wa Asku. Hivi watoe nani waingize nani ili mpira uwe mzuri zaidi?
Napoangalia vizuri katika upande wa Asku, Asku wako vizuri. Shida ni kwamba waonani. Na ndio maana unakuta mashambulizi mengi sana wanaandaa vijana wa Club United. Asku wabadili mchezo. Ule mchezo wa kushambulia ule ndio wanatakiwa waupeleke zaidi. Katikati kumekatika sana. Na ndio maana unaangalia mipira mingi sana inaanzia katikati, inaenda mpaka kwenye upande wao. Upande wa Club United ukiangalia mchezaji huyo amevalia jezi namba 6, anacheza namba 2 uwanjani.
Ndio.
Yule jamaa yuko vizuri leo. Ukiangalia vizuri mipira mingi sana inapenyezwa upande wake, alafu inaondoka kupeleka mashambulizi upande wao. Lakini tukiangalia performance kabisa, kipindi cha pili wakija vizuri pande zote, mchezo unaweza ukaenda draw, au mmoja akiwa na mbinu ya ziada anaweza akapata mashambulizi mengine na akaweza kuongeza bao. Otto anaweza kaongeza bao au na Club United anaweza akasawazisha. Yote ni matokeo ya mchezo, dakika 90 zitakwenda kuzungumza na kwenda kuamua.
Asante. Na upande wa pili unaweza kutuambiaje kwenye kikosi hapa? Labda Asku watoe klabu watoe mchezaji gani ili waweze kupata nafasi ya kugomboa bao lile?
Kwa upande wangu naona bado labda mwalimu kama alienda kurekebisha yale matatizo ya kuwaambia wachezaji wao na muunganiko. Wanacheza kama watu ambao ndio wanafahamiana leo, unafikira wa kupiga mazoezi kwa pamoja. Wao na muunganiko katikati ili namba 8 na namba 10 wajue ni nini ambacho wanatakiwa wakifanye. Wafanye nini ili waprove, wajaribu kuvunja ile ngome ya klabu ya O3 School wapate bao. Na upande wa O3 School na kwenyewe sijaona mabadiliko ambao wanaweza kwenda kuyafanya sasa hivi. Ni ili mradi na wenyewe waongeze nguvu, kwa kuwa wanataka mipira mirefu kwa kutegemea namba 19 mfungaji wa bao na namba 10 team captain ambaye ni Lave kwa mbio zao, na wakiwa na mpira wanajua ni nini ambacho watakwenda wakifanya, kwa sababu wana uwezo wa kukuita, wakupige chenga, wakuache unagaragaza garagaza chini, waangalie kwa kutoa majalo. Bali mimi niwaombe tu makocha wote wawili wajaribu kuingia na mfumo ambao ni mfumo gani wanaweza kucheza, hasa sana upande wa Club United, kwa kuwa yeye ndio yuko nyuma, mwenzake anaongoza.
Asante. Asante. Asante mpenzi mtazamaji wa Star TV pia Bmamba TV, muda sio rafiki, acha twende turudishe mic uwanjani, mpira uanze dakika 90 tumalizie. Kipindi cha kwanza kimekwisha, Asku akiongoza kwa bao moja, na kipindi cha pili hichi tunakwenda kumalizia. Ulikuwa nami J4G, upande wa pili nilikuwa na mchambuzi kutoka
Mimi ni mchambuzi wa kipekee naitwa Fataki Bachinge Mwariri.
pia tu.
Nafahamika sana katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, lakini hata katika masuala ya soka watu wananifahamu vizuri. Asante.
Upande wa pili tulikuwa na mchambuzi pia.
Ni sauti ya sana maziwa, mzee wa kubandika na kubandua, Vladimir Putin, admin namba 2 wa spoti Nyarugusu.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji, narudisha mic kwa Charles Larry ili kuweza kupata burudani kipindi cha pili. Asante.